Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu wujubi sawmi Ramadhana wa bayani fadli siyami wa ma yata'allaqu bihi. Mlango huu wa wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani na kubainisha fadhila za kufunga na ambayo yanafungamana na hiyo kufunga. Naam. Wama yataallaqu bihi, na yanafungamana na Ramadhani, min al-itikafu, ndani ya Ramadhani kuna mtu kufunga, kuweka itikafu. Itikafu zote ipo. Kuna madhehebu tu wao itikafu kwao ni kumi la mwisho Ramadhani kama walivyokuwa kafanya Mtume, basi wameshika pale pale. Lakini kwetu sisi itikafu zote ipo, msikiti wowote huko, lakini hapa msikiti wa Ijumaa, msikiti wote unaweza kwenda itikafu. Waliktharu min amali birri, katika wanafungamana na somo pia ndio kukithirisha kufanya wingi, kufanya amali za wema. Na hii somo manake mtu kwa maana amsaka, mtu kajizuia, kama katika Qur'ani Sayyidatuna Maryam alayha salam akasema, inni nadhartu lirrahmani sawma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kunyamaza, kujizuia, kutokusema. Kaambiwa akamwambia, wewe umetuletea mtoto huyu, hajapata hapo wazee wako kufanya uchafu sijui vitu gani, akamletea maneno mengi, akamwambia huyu hapa, akaashiria kwamba huyu ndio atakayesema. Maana aliposema inni nadhartu lirrahmani sawma, ay imsakan, kujizuia, wasukutan, na kunyamaza, anil kalami, na kusema, ndio asom katika lugha siamu. Washara, lakini katika sheria alimsaku anil mufattirat, kujizuia mtu na vyenye kufunguza, fi zamani makhsusin, katika zama makhsus, toka kuchomoza alfajiri mpaka kuchoa jua, ala waje makhsusi, tena kwa njia makhsus, atie nia mtu, sio basi amke aseme nimefunga leo. Somo ya sunna ndio hivyo, ya faradhi anataka alaze nia toka usiku. Wa wujubu somi Ramadhani, na wajibu wa somo kwamba hii somo ya Ramadhani wajibu wake unatokana nini? Bilkitabi wa sunna. Qur'ani imethibitisha kwamba Ramadhani ni lazima mtu afunge, wali na sunna za Mtume sallam, hadithi kama tutakavyosikia hapa inshallah taala, wal ijma, na ijma ya ulama, wanazuoni wote nakubali kwamba somo ni lazima mtu afunge, ila kuna watu tu wao kuswali, wanaweza kuswali swala tano, kipindi cha swala kikifika hana namna, lazima ataiswali, hata kwenye uso wa buibui ataswali swala, hataki kuikosa. Lakini ikifika mwezi wa Ramadhani basi ashakuwa mgonjwa, hawezi kufunga Ramadhani kabisa, atatoa kila aina udhuru. Na kuna watu alhamdulillah kuswali hawezi, lakini Ramadhani ikifika anaona atetemeka, haiwezekani Ramadhani sifunge, atafunga, anafunga bila kuswali. Yani kila mmoja na msiba wake hapo, misiba wote wa misiba. Halafu walijimai maalum na dini bidharura, ni jambo ambalo linajulikana katika dini kwa dharura, maki lazima, haiwezekani mtu ajingikiwe aseme mimi sijui kwamba somo kumbe kama ni lazima. Takuwa mjinga huyo sijui labda kama milimani huko, wale ndio wanapoudhuru wale majabalini huko. Fayukaffir jahiduhu, atakuwa amekufuru. Fayakfuru maana jahidu, atakuwa amekufuru yule ambaye anayepinga somo kama si lazima kufunga.
Mambo ambayo lam yakun ma'dhuran, hakuwa mwenye kupewa udhuru. Na udhuru wa ujinga ni mbili tu, ima mtu kasilimu kwa karibu au kakalia mbali na wazoni, kama wanakaa milimani bana, watu kama mitini humo misituni, hawajui kabisa kinachoendelea mjini. Udhuru bi yakuna karibu ahadi bil Islam, udhuru wa kwanza karibu kwamba kaingia ndani ya Uislamu, au nasha bibadiyatin baidatin ulama, kainukia katika mji mbali na wanazuoni. Na si lazima wawe mbali na wanazuoni, vijana wanazuoni, watu ambao wanajua kama Islamu ni lazima kalia mbali nao watu kama haya. Alafu akataja aya, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi ambao wameamini, imefaradhishwa somo juu yenu, nayo ni somo ya Ramadhani. Alafu anasema nidaun lahum bi ashrafi awsafihim, wamenadiwa hawa kwa sifa tukufu zaidi kusifiwa wao. Wa fihi tashrifun baada tashrifin bil khitab, kusharifishwa kwao baada kusharifishwa tena kwa ile khitabu, ya ayyuhalladhina amanu, sifa nzuri hiyo, wale walioamini, sio yote tu, alioamini, sifa nzuri. Alafu nidaa wake mtu na yuko unamta ya fulani, kumwekea heshima ya juu. Naona tunaona Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu, ina maana ile nidaa tashrifa, kumsharifisha mtu. Ya ayuhal muzammilu, ya ayuhal mudathiru, ya ayuhar rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Haya, kutiba alaykum siyam, imefaradhiwa juu yenu somo. Qila huwa saumu Ramadhan, wengine wanasema hapa ni saumu Ramadhan. Wakila thalathatu ayami min kulli shahrin wa ashura, wengine wanasema hii hapa ni imefaradhiwa kufunga siku tatu katika kila mwezi na yaumu Ashura. Ina ajabu. Thumma nusikha, kisha ikafutwa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa amefaradhiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi. Fihi hamlu lithiqalihi ala nufus, katika maneno hayo kuchukua kwa uzito wake ile jambo juu ya nafsi. Maana nafsi isione kwamba mzigo ambao tumetupa sisi, kwamba kuna watu kwa nyuma walikuwa wanafanya kama hivi tulivyokuamrisheni nyinyi, sio mkaona kwamba mmetupiwa mzigo, japo kwamba kweli ni nzito somo. Lianna al-amra shaqu, kwa sababu lianna al-amra shaqa, kwa kuwa amri iliyokuwa nzito au jambo lilokuwa nzito, idha amma, likienea, sahula huwa sahali, inakuwa jepesi Taatihi, kule kupatikana kwake, kupeana, kulipokea mtu, kulichukua. Ala, kumbe kuna watu kwa kifunga, basi leo anasema kwa nini mimi siwezi? Kumbe watu nyuma wamefaradhiwa, lakini kuja wakaambiwa wakuta huko nyuma ilikuwa hayapo hayo, tumeleta sasa tu mtaanza kuleta kila mmoja kuja complain, itakuwaje bana mbwana, itakuwa. Lakini huko nyuma watu wamefaradhiwa, kwa hivyo na nyinyi fanyeni. Tayeb. Alafu anasema wa anna ramadhana min khasaisi hadhihi al-umma, Ramadhani ni katika mambo yaliyohusishwa katika umma huu. Haikuweko Ramadhani huko nyuma, wamefaradhiwa kufunga, lakini sio Ramadhani kama hivyo tulivyotajwa, pengine siku tatu na yaumu Ashura, siku tatu katika kila mwezi. Tashrifan, hii ni khasais za umma huu. Kwa sababu gani? Tashrifan linabiyiha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumsharifisha mtume wa umma huu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila lilofanya umma huu likapata taadhiman na tashrifan na kutukuzwa kivyote vile, sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisha tena watu waambie kelele kwamba akae watu waseme haramu bwana kufanya maulidi. Kila tuliopewa sisi ambalo sababu ni Mtume sallam, sisi kukusanyika tukamfurahikia mtu huyo ambaye ndio sababu kubwa kupatikana mambo mengi. Yaani kila wewe ukisoma humu utapata faida chungu mzima. Kila mtu akisoma atapata faida, atajua huyu mtume kumbe si mtu wa kawaida. Sasa hata ataona mpaka kumbe kufanya maulidi sasa ni wajibu hasa, si jambo la sunna labda. Basi ambalo wao wanasema ni haramu, sisi tunasema ni wajibu hasa, na kama baadhi ya ulama wanavyosema sasa ni wajibu hasa watu wakusanyike wasome sera ya Mtume sallam, wamjue Mtume sallam. Vitabu ukisoma mwanzo vya fiqh utatajiwa kwanza mambo ya tauhidi, mambo ya usulu dini, mtu ajue dini, amjue Mwenyezi Mungu, sifa zake anastahili kuwajibu. Muhali Mwenyezi Mungu kuwa na sifa kama hizo, sifa iliyokuwa jaiz, na mitume pia wana sifa za wajibu za muhali, maana hastahili kuwa na sifa kama hizo, sifa kama hizo, na sifa ambayo jaiz, na juzu mitume kuwa na sifa kama hizo. Sasa utakuta gani kwa ndio kusema kisha kwenda kwingine utakuta unaambiwa, alafu katika Mtume sana mkuelezwa, utaambiwa mpaka mtu anatakiwa mkalafa amjue kwamba Mtume sallam alikuwa ni mweupe, kachanganya rangi na wekundu. Weupe wake sio weupe pepe kama kasida zinavyosema za Kiswahili. Ana rangi ilionyunyiziwa na wekundu, manake mweupe uliokuwa na wekundu, kimo chake si mrefu si mfupi, ni Mwarabu, ni Mkureshi, ni Hashimi. Muislamu lazima ajue, sio khiari, amjue kwamba mtume huyu ni Mwarabu. Mfahamu eh? Sio ajingikiwe jingikiwe. Kwa sababu gani? Waarabu walikuwa na desturi wao kuzijua nasabu zao. Basi huyu Mtume sallam ikawa ndio aula mtu amjue Mtume sallam kwa upande wa babake na upande wa babu yake, sio khiari, lazima saa ajue mpaka nasabu yake, majina 22 yake kutoka kwake mpaka kwa Sayyidina Adnan. Asana wakakusanyika watu wakawa wanamfanyia kumfurahikia, yote ni kukumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu za kusababisha kwamba watu washarifike wa watukufu sababu ya bwana huyu Mtume sallam. Kwa hivyo watu wakikusanyika wakifurahika wakataja sifa zake, hajafanya jambo baya, bali pata jambo wamefanya zuri, ndani yake lina natija nyingi chungu mzima, kama wasema wanazuoni kwenye maulidi yanapatikana mengi. Haya, kwa hivyo hii somo hii ilikuweko kwa nyuma, lakini umma huu ameletewa somo Ramadhani sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna pahala ndani ya Uislamu ukaingia usimhusishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu sababu ni yeye, kila jambo la kheri sababu kimepita kwake. Sasa nyingine, sasa mtu akitaka kwamba Mtume asitajwe ajitia madhambini mtu huyo. Ajitia madhambini, na nyingine yapelekea mpaka kwamba anakufuru sasa. Lakini sisi hatuambii kwamba wanakufuru, hatuiti makafiri. Lakini wao watatuambia sisi makafiri, watatoa mifano mibaya mibaya, watahalalisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha. Bora mtu afanye mambo hayo yaliyoharamishwa hayo kuliko kufanya maulidi. Washachupa mipaka tu, kama wao ndio wamechupa mipaka kwa maneno yao. Sio kwa sababu maneno kama hayo bwana. Una mfano mwingine wote ile ulichukua aliloharamisha Mwenyezi Mungu ulisema halali kuliko hichi alichokifanya hawa. Basi pia anaonyesha ni ujinga mtu yule kwamba hana maarifa, hakusoma. Pia hamuogopi Mungu. Pia hamuogopi Mungu. Kakosa mifano yote mpaka aseme alitafuta jambo liloharamishwa aseme kwamba ili bora afanye hivi. Mambo mengine hata mila zote zinasema kwamba ni ubaya jambo kama zina. Mila zote zinakataa kwamba zina ni jambo haramu, haifai. Tofauti kama pombe wengine hahalalishi, lakini zina dini zote zinakataa kwamba zina ni jambo chafu litakana. Haya basi, hii khaswaisi zake umma huu ni hii Ramadhani pia. La'allakum tattaqun, hakika Mwenyezi Mungu akasema yeye maki la'allakum, hakika mkifanya hivyo mkafunga, tattaquna almaasi, mtaepuka maasi. Takwa ina maana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Takwa ina maana mtu kujiepusha, kama ittaqunara walau bishiqqi tamratin, jiepusheni na moto, jikingeni na moto japo kwa ubali wa tende. Tende ile mtu aimege nusu, aitoe sadaka. Inaweza kuwa sadaka ile ikawa sababu kuokolewa na moto, mtu akaepushwa asitiwe ndani ya moto. Yako na kitu kidogo, lakini kwa Mungu kawa na wizani mzito. Kwanza pengine ile wakati alikuwa nao pengine hana kitu isipokuwa kile, Pia pengine yule aliyompa alikuwa ndio ana haja kweli kweli, ikawa ndio hana isipokuwa kile na uzito, kama yule mwanamke aliyokwenda kwa Mwanaisha na watoto wake wawili, kaenda kuomba kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, akahana kitu isipokuwa haba moja tu atende, akampa yule mama. Yule mama alifanya, aliikata ile pap, akampa nusu mtoto wake huyu, nusu akampa mtoto wake. Yeye hakula kitu yule mama. Naona kwamba wale wana haja na haba ile iliyotoka kwa Mwanaisha ina uzito mkubwa, ndio anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe sadaka ile uzito wake. Naweza kwa mtu akatoa magunia tele atende, ya sana uzito kama ile haba moja tu. Ndio itakunara wala bishaka tamrati, akisema hivyo Mtume ina maana sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi ubala tende utamwokoa mtu moto sana, tena unaweza kumwokoa na moto. Asingesema bure Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa. Haya, kwa hivyo la'allakum tattaqun, funga kwa nia safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, taepuka maasi. Fa inna sawma yudhayiqu masalika shaitan, mtu akifunga inatia dhiki mapito ya shaitani. Shaitani hana njia. Kama Mtume alivyotambia sana, masaumu junnatun, saumu ni kinga inamzuia mtu asifanye uchafu. Ayyama ma'dudat, hamna humo ndani ya matne ukamalizia la'allakum tattaqun, alafu akasema ayyama ma'dudat, siku chache tu zenye kuhesabiwa. Ramadhani siku 29 au siku 30, azizidi baada kwenda 31 kwenda mbele. Maana takdiruhu sumu ayaman wa laysa anam, fungeni siku hizo ambazo zinakuhesabika. Faman kana minkum maridan, yeyote alikuwa katika nyinyi mgonjwa, au ala safarin, au yumo ndani ya safari, faiddatun min ayamin ukhra, maana fa alayhi au fawajibuhu, imemlazimu au wajibu wake, au fayajibu alayhi sawmu iddati ayami almaradhi au safari min ayamin ukhra in aftara, itakuwa ni wajibu juu yake kufunga hesabu ile za siku zilizompita wakati yeye ni mgonjwa au yumo ndani ya safari, katika siku nyingine zile ikiwa amefungua. Msafiri kapewa nafasi akisafiri, sio afungue safari yake ikiwa imefika ya ku masafatul qasri, hata kama hajavuka ile masafa na amesafiri kabla alfajiri, sasa anaweza kufungua njiani hata ile masafa kama hajavuka, lakini kwa sharti amesafiri kabla alfajiri. Asafiri asubuhi hawezi kufungua, au safari yake fupi tu hapo kwa hapo hawezi kufungua. Sharti safari ndefu ya kufanya masafatul qasri, na pia amesafiri kabla alfajiri. Basi akitaka kula hata asubuhi saa 1 pale atakula, hata kama hajavuka ile masafa. Maalum nafikiri tena fiqh. Haya. Wala alladhina utiqunahu, na wale ambao walikuwa wanaweza kufunga, al-asiha, ni siha wazima, si wagonjwa, almuqimin, wakazi wa mji, si wasafiri. Fidyatun ta'am miskin, ay in aftaru, wakifungua. Inaonyesha kwa zamani ilikuwa kama mtu mukhayyar, kakhiarishwa, kitaka utafunga, huwezi kufunga tu fidia. Sawa, ilikuwa hivyo. Kama kana fi badi alislami alkhiyaru baina sawm wa it'am, siambo ilikuwa mwanzo wa Uislamu kulikuwa kuna khiari. Mwenyezi Mungu anachukua sheria kidogo kidogo na watu wametoka katika hali mbaya huko nyuma, walikuwa washirikina, walikuwa mambo kama haya, mambo kufunga, na alafu tena hayajachukua muda. Mwaka wa pili wa Hijiria nafikiri imefaradhishwa hii. Haya, pamoja na zaka, amesema baina somo ni it'am, mtu kapewa khiari kufunga walishe. Oh, ingekuwa mpaka sasa hivi wangekuwa watu wanalisha siku zote hapo. Mpaka mtu chini chini anasema mimi nitatoa kibaba bwana. Kufunga na ina manufaa kwetu wenyewe somo, lakini basi binadamu ana matatizo. Kana fi badi alislam alkhiyaru, mwanzo ni Muislamu kuna khiari baina saumi, kufunga, walitam na kulisha. An kulli yawm miskinan, kila siku atoe kumpa maskini. Fanusikha, ikafutwa hii. Ikafutwa ay bitayini som, kwa kwamba sasa ni lazima biqauli taala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Hii ndio ilifuta hii. Faman shahida minkum ash-shahra, atakayeona mwezi katika basi na afunge. Kama fi Jalalain, kama ilivyo hii tafsiri ndani ya Jalalain. Haya, alafu anasema awil aya ghaira mansuha, au hii aya haikuwa yenye kufutwa. Wal muradu ash-shaykh al-kabir al-harim wal mar'atu al-kabira alladhani la yastati'ani sawm. Maksudi wake mtu mzima, mwanamume mkongwe au mwanamke mkubwa pia mzima ambao hawawezi kufunga.
Wama yutiqunahu, yani yasumunahu taqatahum, watafunga kwa uwezo wao wa juhudi na ile kadri ya nguvu zao na juhudi yao. Alafu anasema inatilia nguvu hii qiraa kilichokuwa wanasema yuayiduhu qiraatu yutawiqunahu bitashdidi wa yutawiqunahu ay yukallifunahu, watajikalifisha kufunga hivyo hivyo, wala yutiqunahu. Kwa hivyo man tatawwa khairan, atakayejitolea ay bi an at'ama akthara min miskin, siku moja hakufunga, kaamba siku moja alishe, siku hawezi kufunga siku moja alishe maskini mmoja, usio lakini akalisha zaidi ya maskini. Bi an at'ama akthara min miskin, akalisha zaidi ya maskini mi an kulli yawm, kila siku, fa huwa khairun lahu, akifanya hivyo itakuwa khairi kwake. Wa antasumu, lakini mkifunga, ay somukum khairun lakum, wa antasumu, lakini somu yenu kule kufunga khairun lakum, ni bora kwenu, ayuhal mutiqun, enyi mliokuwa mna uwezo kufunga, in kuntum taalamun, lakini mkiwa mnajua. Mwenyezi Mungu anasema mkiwa mnajua fadhaila saum, mkiwa mnajua fadhila za saum. Anayejua fadhila za saum anasema mimi nitafunga kuliko mimi kutoa nkalishe. Naweza kufunga, kwani nisifunge? Nikifunga itakuwa hivi hivi, katika ndani ya somo nikiomba dua inakubaliwa, nikiwa ndani ya somo amali yangu nikifanya inakuwa fadhila zake kadha kadha kadha. Atafunga mtu alikuwa anajua, alikuwa anajua, anasema ah, wacha nilishe bwana, mwezi mzima huu talishe aso pesa. Haya. Shahru Ramadhan, ndani mndani Sheikh endelea kusema shahru ila qauli ta'ala, mpaka neno lake mtukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mubtada khabaru ma ba'du, huu ndio mwezi wa Ramadhani alladhi ambao unzila fihi alqurani, imeteremshwa Qurani jumlatan wahidatan, kutoka kwenye lawh mahfudh mpaka kwenye asamau dunia, kwenye nini Baitul Izza, jumla tena ndani ya usiku wa Lailatul Qadr imeshushwa. Anasema shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan alladhi au dhalikum shahru Ramadhan, huo ndio mwezi wenu, huo nini ndio mwezi wa Ramadhan alladhi ambao unzila fi alquran, imeshushwa Qurani ndani yake jumlatan, yote kwa pamoja, Lailatul Qadr, ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, ila samai dunia, mpaka kwenye wingu wa dunia. Thumma nuzila munajjaman ila ardhi, kisha kateremshwa kidogo kidogo kwa mujibu wa munasabati ya inahitajika kushushwa ile Qur'an. Wa huwa khabaru shahr usifa hudan linnas, hali yakuwa ni yenye kuongoza watu. Hii Qur'ani inaongoza watu. Wa bayinatin ayatin wadhihatin, imekuja na aya zilizokuwa ziko wazi kabisa. Min alhuda, kutokana na mwongofu. Mimma yahdi ila alhaqi min alhakam, katika ambayo anamuongoza mtu kuelekea kwenye haki kutokana na hukumu. Wal furqan, na Qur'ani hii ambayo mimma yufarriqu baina alhaqi wal batil, inafarikisha baina haki na batil. Qur'ani utakisoma atajua nini haki nini batil. Faman shahida, maana hadhara lam yakun musafira, mtu aliyekuwa yuko ndani ya mkazi ndani ya mji, minkum, katika ninyi. Faman shahida minkum ash-shahra, ay fihi, yuko ndani ya mji mwezi umeandama, basi fala sumhu, na afunge. Ay fihi. Waman kana maridhan, ndani ule mji, alafu man kana maridhan, na aliyekuwa mgonjwa, ay maradhan yashuqu, maradhi ambayo inakuwa uzito, au yadhuru mahu sawm, atadhurika pamoja na maradhi kama hayo yakifunga. Au ala safari, na mtu katika safari, faidatu min ayamin ukhra, atalipa katika siku nyingine zile ambazo yeye kama alikuwa msafiri kisharudi kwake mjini, na kama alikuwa mgonjwa kishapoa, basi atalipa. Atalipa haraka, si haraka, lakini sunna alipe kiharaka. Yule anaambiwa alipe haraka, yule aliyofunga alokula bila udhuru wote, yule atambua lazima alipe kiharaka, na akichelewa atakuwa anapata dhambi. Kila akichelewesha dhambi zitakuwa zinazidi. Alikuwa amekula bila udhuru wote, na sala mfano wake ndio hivyo hivyo. Na ikiwa zimempita kwa udhuru, ataambua sunna afanye haraka, na akifuatilia kwamba akifanya haraka atapata thawabu ya vile kufanya haraka, pia atapata thawabu. Naam, naam. Wa sunnatul musabu ma qad fa'ala wa lam yuaqab imru'un in ahmala. Sunna ni ile ambayo mtu akifanya apata thawabu, wala hateswi mtu akiiacha sunna. Baba madamu sunna akawacha kwa sababu ya udhuru, atambua sunna alipe haraka.
Tayib, walitukamilu al-iddata, ndani aya anazimalizia huyo ametoa sheria rahma, walitukamilu al-idda, na mkamilishe hesabu. Walitukabiru llaha, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, mpige takbira, ay tuadhimuhu lituadhimuhu ala ma hadakum, kwani ambayo Mwenyezi Mungu ameongoa nyinyi, ay arshadakum ilayhi min wujubi sawm, ameongoza katika jambo ambalo wajibu wa kufunga, wa rukhsatul fitri, wa rukhsatul fitri, na ruhusa kufungua mtu kula bila udhri, kwa udhuru. Walmuradu takbiratu lailatul fitri, takbira litukabbiru Allah, watu walete takbira ule usiku wa kuamkia Idi, kinga magharibi wale takbira zile. Naam, ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, hakika mkifanya hivyo mtashukuru, au huenda mkifanya hivyo mkamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake zile, au rukhsatul fitri, ruhusa ile aliyotoa ya kufungua tu. Intaha min jami bayani. Haya, wa ama alahadithu, ama hadithi faqad taqaddamat fi albab alladhi qablahu, zimetangulia katika mlango kabla huu. Wa an Abi Hurairata, kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, azza ameshinda maadui zake, wa jalla ametukuka. Hadithi kursi amesema kullu amali ibn adama lahu, kila amali anayofanya mwanadamu ni yake mwenyewe, illa siyama, isipokuwa somo, fa innahu li, hakika hii somo hiyo ni yangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nailipa hiyo, mimi ndio nalipa. Hakuna anayejua kiwango chake cha thawabu wala malipo yatakuwa namna gani, hakuna anayejua, ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kaficha habari. Wasiyamu junnatun, maneno yake Mwenyezi Mungu hadithi kursi, na hii somo hii ni kinga. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa haya maneno haya anasema kwanza, bora tungine shirika kabisa, tusirudi tena kinyume. Kullu amali ibn adama lahu, kila amali anafanya mwanadamu ni yake. Kwa sababu gani? Anasema qala al-Khattabi, amesema Khattabi huyu rahimahullah, ay lahu fihi hadhun wa madkhal, kwamba hii amali kwake na hadhi na madkhal, maingilio. Wadhalika, na hilo litulai nnas alayhi, kwa sababu watu wanakuwa wanaona, wanachungulia, wanaona huyu fulani sasa anatoa sadaka mathalan, huyu anaswali mathalan, huyu anasoma Qur'ani mathalan, huyu kaenda kusikiza darsa, huyu anasoma darsa, huyu sasa anasafiri zake umra, huyu anakwenda zake haji. Watu wanaona, wanajua. Naam, fahuwa yataajalu bihi thawaban minan nasi, fahuwa yeye anataka amali, anataka haraka hilo. Kwa hiyo amali thawabu, pata thawabu minan nasi, kwa watu. Wajuzu bihi hadhan min ad-dunya jahan wa ta'dhiman wa nahwi. Anasema kwa nini anasema hivyo? Fahuwa yataajalu bihi au yutaajalu bihi thawaban minan nas, hufanywa haraka labda amali kama hiyo ya mwanadamu hufanywa haraka patikana thawabu minan nasi, kwa watu. Wajuzu bihi hadhan min ad-dunya jahan wa ta'dhiman. Sikufahamu bwana kwa kusudia nini bwana. Anasema illa siyam fa innahu li ay khalisun li, hii saumu hii safi kwa ajili yangu, la yattali alayhi ahadun ghairi, hakuna anayechungulia kuijua hii somo isipokuwa mimi. Fahamu eh? Tuanza kamka kwa sababu kafunga na watu wote wakaja msikitini hapo, watu wakaona kwenda miayo. Tukaona watu wamefunga kwa kweli somo hapa, kumbe wanakwenda miayo ndio walokula kweli kweli, wameshiba mpaka ile shibe imeanzilia wanakwenda miayo sasa. Sasa bana somo imemshika kweli kweli. Sasa hakuna anayejua mambo hayo isipokuwa mimi tu, wala hadha fihi li nafsi, wala ina hadhi kwa nafsi. Ndio amekusudia nini maneno haya sikufahamu. Wala hadha na ghairi jadid, wala hadha fihi li nafsi, aina hadhi ndio itakupa faida mbele. Wala hadha fihi li nafsi, wala hakuna katika isomo hakuna hadhi katika kwa nafsi, nafsi haina hadhi. Vipi? Wa fi kasruha, kwa sababu hii somo hii ndio hiyo kwamba haina hadhi, kwamba nafsi inakatwa makali yake na matamanio yake. Mtu akifunga anaivunja nafsi, anaivunja nafsi.
Wa ta'ridhul badani linafs, pia hii somo inaipelekea kwa mwili kuna kupungua. Mtu akifunga mwili nao unapaya, unapungua sababu ya somo. Wasabri pia inakuja, mtu akifunga lazima awe na subra, la sivyo itakuwa hawezi mtu kufunga, taharibu somo yake. Mambo mengi yatazukia, taharibu somo yake. Ala hiraqati al-atash, kwa sababu ya nini? Kuteketeza kwa kiu, wa madhadhul jui, na njaa. Nataka subra. Kuna watu hawezi kustahimili kula bwana, utastaajabu, lakini ikifika Ramadhani alafu anaweza kufunga, kwa sababu shajua hili jambo lazima juu yangu. Lakini kuna watu asubuhi mapema akiamka anakula kweli kweli, mchana ikifika anasikia njaa anakula, alafu ikifika Ramadhani anafunga. Ni muujiza wa Mwenyezi Mungu kumjalia mja wake kwamba anaweza kufunga, singemkalifisha. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kwamba anaweza mtu kufunga na anafunga tu, lakini ifika magharibi haona mchezo tena. Ah bwana, kuongeza dakika tena jua lishazama, hata itabidi hali hakuna kupoteza wakati. Haya, alafu wasema waqala al-Khattabi maanao as-sawmu ibadatu khalisatun la yastawla alaiha riya wasuma. Hii somo hii maana yake hii khalis, maana yake ni ibada ambayo iko safi, haitawalii juu yake ria wala suma. Maana yake haiwezekani kuwa na ria. Ria ni jambo mtu anajionyesha, kila mtu kafunga tu, tumemwonyeshana sasa. Lakini sasa yeye mwenyewe tu siku moja kuna kijana mmoja Lamu tumefunga, yule kijana yule sitaki kusema mtoto wapi, tumekaa, lakini yeye mgeni, katoka geni, sio mtu wa pale pale. Kafunga, tumefunga saumu za sunna hizi, tumekaa na mwenzangu pale msikitini nje, akapita akajipitisha kwa kunyongesha nyongesha, kala choka kweli kweli, kwamba unani asema nrengewe. Unajua kila mrengewe mtu kama hajui nini la kufanya, maana mrengewe wake hajui katatizika. Sasa nrengewe sasa yule mmoja nikaa naye, basi yule kijana akasema nrengewe. Sasa yule mmoja ndio kaa naye ni mtu wa pale pale, akamwambia hiyo urengewe vipi? Akasema nimefunga bwana. Ndio umerengwa Basi sasa yote hiyo ilikuwa sasa hatuna habari, hatujui kama yeye kafunga hakufunga, lakini basi ile huyu mimi na mwenzangu kwa tuna utani, lakini sasa tukaona huyu ngoja alikuwa kuna tafutwa kitu kingine, lakini akasema jingine. Sasa huyu ni mrengewe. Kwa hivyo sababu haiwezekani kujua urengewe kwa sababu gani? Anasema nimefunga mimi leo. Ala, umefunga basi. Jikaze bwana, ndevu jua litakwenda kuzama hilo karibu. Kwa hivyo saumu ni si kitu cha ria wala suma kwamba mtu ajulikane kafunga, sababu ni kitu ambacho hakijulikani. Mpaka ujitangaze mwenyewe kama umefunga. Lakini Ramadhani kila mtu atajulikana kafunga tu, bali hatajulikana asiyefunga. Bali hatajulikana yule asiyefunga ndani ya Ramadhani, kama huyu hakufunga huyu. Watu wakuja msikitini hapa, wengine wana ugonjwa, ugonjwa wao hauruhusu kufunga, lakini hawakosi kuja wanasikiza darasa na nini. Utamwona huyu kumbe hafungi mwenyewe na magonjwa maradhi yanamfanya asiweze kufunga. Asiyefunga hajulikani. Ndio maana amali hii imekuwa haina ria, ndio anasema Ibn Khattab huyu rahimahullah. Naam. Alafu hadithi ndefu ikienda sheria tutaimaliza na wakati umekwenda. Ndio anasema li'annahu amalu birrin la yattali alayhi illa Allah. Hii somo ni amali ya wema hii, hakuna anayechungulia akaijua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tunajua usafi wake na kuharibika kwake. Haya, wa hadha kama ruya, na haya kama ilivyopokewa, niyatul mu'mini khairu min amali, nia ya muumini bora kuliko amali yake. Wadhalika, na hilo, lianna mahallaha, kwa kuwa mahala pa nia alqalbu ni moyoni. Fala yatali alaiha ghairu Allah, ghairu Allah ta'ala, hakuna anayechungulia isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ay anna niyata almunfarida anil amali khairu min amali khala anil nia, maanake nia iliyopwekeka ikawa mtu hakufanya amali hiyo, basi khairu ni bora min amali, kuliko amali khala ani nia, ambayo imeepukana na nia. Mtu afanya amali bila nia, nia basi bora. Mtu kasema mimi nitafanya jambo fulani kisha sifanye, kapingika, kuna jambo limemzuia sifanye, lakini nia yake afanye jambo la khair, Basi nia yake ni bora kuliko aliyefanya lile jambo kama lile la khairi linahitaji nia, kawa yeye hakutia nia, basi nia ni bora. Ndio makusudi yake maneno haya ya Mtume sallam. Kama fi lailatul qadr khairu min alf shahr, ay alf shahr laysa fiha lailatul qadr. Maana afuata mfano hiyo, yani kama lailatul qadr ilivyokuwa ni bora, basi kama vipi anasema kama fi lailatul qadr, kama ndani ya lailatul qadr khairu min alf shahr, ni bora kuliko miezi alfu. Ay alfu shahri laysa fiha lailatul qadr, miezi alfu ambayo ndani yake haina lailatul qadr, ikiwemo lailatul qadr. Haiwezekani lailatul qadr iwe bora kuliko miezi alfu ambayo ndani yake pia imo lailatul qadr. Iliyo miezi alfu haina lailatul qadr ndani yake. Basi ndio hii nia pia, nia inakuwa safi. Niyatul mu'mini khairu min amali, ni bora kuliko amali yake. Kwa sababu gani? Ikiwa wadhalika lianna khairu min amali, wadhalika lianna mahalla alqalb fala yatalu alayhi ghayru Allah ta'ala, ay inna niyata munfaridu anil amali khairu, nia iliyoepukana na amali ni bora kuliko ambayo amali iliyoepukana na nia. Nia iliyoepukana na amali, mtu kakusudia kufanya fulani alafu asifanye, kapingika, basi bora nia yake huyu kuliko aliyefanya amali bila nia. Ndio maana yake. Tayib. Alafu akasema waqila maanahu anna al-istighnaa ani at-ta'ami wa sharabi min sifati llahi ta'ala, hii kujikwasia mtu kujitosheleza ka asile asinywe, hizi ni katika sifa zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si mlaji wala si mnywaji, Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa innahu yut'imu wala yut'am, yeye analisha Mwenyezi Mungu, yeye halishwi, yeye analisha. Fakaannahu qala as-saimu yataqarrabu ilayya biamrin huwa muta'alliqun bisifatin min sifati, maana kama kwamba hivi kwamba huyu mwenye kufunga anajikurubisha kwangu kwa jambo hilo mutaalliqun, lenye kufungamana bisifati na sifa min sifati, katika miongoni mwa sifa zangu, sifa za Mwenyezi Mungu kwamba yeye hali hanywi, na huyu mja wake kajifunga na kula na kunywa, kwamba hanywi wala hali kwa kipindi maalum. Mwenyezi Mungu anasema basi kajikurubisha kwangu hiyo. Alafu anasema wa in kanat sifatullahi ta'ala la yashbihuha shay'un, japo kwamba sifa za Mwenyezi Mungu mtukufu hazifanani na kitu chochote. Wakila pamesema huwa idhafa tashrifi, kutegemeza ile kuwa ya kusharifishwa, ka baitillahi, kama kusema nyumba Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, kwani kusema nyumba Mwenyezi Mungu, msikiti nyumba Mwenyezi Mungu, au ile kule Al-Kaaba kuitwa Baitullahi al-Haram, Baitullahi al-Haram, tashrifa nini? Wakila maneno mengi sana. Wa ana ajzi bi, na mimi ndio nalipa hiyo somo. Maana mudhaafatu jazai min ghairi adadi wala hisab, maana malipo ya nyongeza yasiokuwa na adadi wala sio idadi wala sio na hesabu. Lakini si kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua kwa hesabu. Lianna tawalla al-karim lil'atai yadullu ala si'atihi, kwa sababu lianna tawalli al-karim lil'atai, kwa sababu kutawalia yule aliyekuwa mkarimu kwa kutoa inajulisha kwamba hapa ala saatihi, juu ule ukunjufu alikuwa nao ukarimu wake. Kwa hivyo vitu vitatoka kwa yeye katawalia. Sasa mimi ndio nitakutoa. Kama mtu kiongozi na nchi akasema zawadi ya jambo fulani ndani ya nchi nitaitoa mimi mwenyewe, kila mmoja atasema ah, zawadi itakuwa nono, mtu mwenyewe rais bwana. Basi hii malipo haya Mwenyezi Mungu kasema, lakini sisi mara nyingi nakuwa hatuna ufahamu mpaka tu mashekhe watufungulie maneno haya. Ndio hapo ndo utafahamu wa ana ajizu bi, na mimi ndio nalipa malipo ya mtu mwenye kufunga. Sasa hapo atafahamu haya malipo kumbe ni makubwa. Amali zote kama achia mwanadamu na amali yake, lakini hii Mwenyezi Mungu kaidhamini mwenyewe. Wasiyamu junna, na hii saumu ni junna. Haya maneno inawezekana kwanza hapa sasa ni ya Mtume mwenyewe sasa. Saumu ni kinga, maneno yake Mtume sana. Ai taras, kama nini ngao ile. Ngao ile taras kama ngao. Ay fayakunu mania min an-nari, namkinga mtu na moto, au min al-maasi, au na maasi, kama yamna taras min isabati sa, kwa inavyozuia ile ngao kuzuia mshale simpige mtu. Kwa sababu gani? Li'annahu yaksiru shahwata wa yudhifu al-quwwa. Saumu inavunja matamanio na pia inadhoofisha nguvu ya mtu. Haya.
Tuendelee mbele sasa. Alafu akaendelea kusema fa idha kana yawmu sawmi, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itapokuwa siku ya funga mmoja wenu, fala yarfuth, fala yarfuth bidhammi al-fai wal kasri ay ala ma bihi rafathu wal kasri fa mudhari yarfuth bi fathi maki la takalamu bi kalami al-fahish, ndio maana yake asema neno machafu. Fala yarfuth, asema neno machafu. Wala yaskhab, hapa kasema kuna nyingine wala yarfuth wala yafhash au wala yafsuq, nyingine kuja asifanye ufasiki, vitendo vibaya. Kwa hivyo hapo wala yaskhab bi fathi khai ay la yakthiru laghatihi, asifanye makosa yake, akafanya makosa mengi. Laghatihi inaweza kuwa kupiga mayowe. Yaskhab bi fathi ay la yakthiru laghatihi. Laghatihi namba moja sema ibara Kirmani qawli la yaskhab, as-sakhabu biswad wasin al-muhmalatain wa bil khayl mujab. As-siyahu makelele, asipige makelele, mafahamu funga pia moyo. Kuna watu hawawezi hata masokoni wapiga makelele kweli, wamefunga na matusi juu wanatoa. Shafunga takiwa asipige makelele, apige mayowe. Fa insabahu ahadun, akimtukana yeye, fa insabahu ahadun, akimtukana yeye yoyote, au qatalahu, maana yake naza au kashindana naye, au khasam, kwamba na ugomvi, ndio maana yake. Falyaqul, aseme inni swaimun, aseme hakika mimi ni mwenye kufunga. Walladhi, alafu kasema Mtume sana kala kiapo, walladhi, naapa, nafsu Muhammad biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika uwezo wake, biyadi ay bi qudrati, katika uwezo wake. Atabi litakidi, kaleta kiapo kwa sababu kutia mkazo ayano kuja mbele. Fafihi, na mfano kama huu ndani ya maneno kama haya, nadmul qasami, ni sunna kula kiapo, litakidi amri inda sami, kwa kutilia mikazo, kumtilia ili apate kuamini yule mwenye kusikiliza, mfahamu yale maneno unamwambia, wallahi nakwambia jambo kadha kadha. Na kuna watu wameamini haya wanayatoa kila wakati kama kucheza, lakini mtu asizoeleke kutoamini, alafu mara mtu msikia wallahi nasema kadha kadha, ndio kana kiapo sijabu hapo, nyosha habari za kweli kweli, au ya alilosema inaonyesha utafanya kweli huyu, kaliamini huyu. Haya basi, Mtume sallam kala kiapo hapo aliposema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika uwezo wake, la khulufu famisaimi, la khulufu, watu wengi wanasema la khalufu, la khulufu hapa anaeleza bidhamil khai, khai na dhamma, walami na lamu ya pili hiyo ina dhamma, la khulufu wa sukuni alwawi na wao na sakna, wal fil fa inakuja fa. Qala Iyad hakadha riwaya sahiha, hivi hivi riwaya iko zaidi unasema la khulufu. Wa baadhi shuyukh yaqulu bi fathi al-khair, baada ma shaykh anasema kwa fathi al-khair. Qala al-Khattabi, amesema Khattabi rahimahullah, wa huwa khata'un, ni kosa. Tusende mbele kwa fupi ni hivyo. Alafu basi la khulufu fami saimi, harufu ile inayotoka kwenye kinywa cha mwenye kufunga, harufu isiyopendeza, harufu ni mbaya, sisi hatuiwezi. Pulize pulize alafunga, utawezekani. Atyabu inda Allahi, basi hilo vundu la harufu ile ya kinywa ile inayotoka si nzuri. Atyabu inda Allahi, atyabu ismu tafdhili, ni nzuri mno, ismu tafdhili kama ile sifa na Hassan bin Thabit alivyokuwa anamsifu Mtume sallam, wa ahsanu minka, maana yake mzuri mno kuliko wewe. Lam taraqat wa in, hakuona jicho. Wa ajmalu minka, na ale mzuri alipambika mno zaidi kuliko wewe. Lam talid nisa, wanawake hakuzaa. Sasa ile ismu tafdhili mzuri mno. Sasa na hii atyabu ni yenye kunukia mno, hilo harufu hilo inda Allah, mbele Mwenyezi Mungu, min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Sisi tutaweza harufu ya kinywa inavyonuka cha mwenye kufunga, harufu tuseme sasa tuwezi. Hii ndio Mungu, ndio Mungu wake huo, kwamba kwake harufu hii anajua mwenyewe siri yake, inapendeza mno kwake kuliko harufu ya miski. Haya, liswaimi, alafu anasema Mtume sallam, liswaimi, ana huyu aliyefunga, farhatani, ana furaha mbili, yafurahuhuma, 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 anafurahia furaha zake mbili hizo. Idha aftara fariha, akiftari kaifungua kinywa pale, wengine wanasema kufungua mwadhini, anafurahi. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisomi, na atakapokutana na Mola wake atafurahi kwa kufunga kwake. Mwenyezi Mungu atujalie tupate furaha hizo.
Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa hadha lafdhu riwayat al-Bukhari, na hii ndio lafdhi ukienda katika Sahih Bukhari utakuta hivi. Wa fi riwayati lahu, na katika riwaya nyingine yake Imam Bukhari, yatruku ta'amahu, huyu jamaa alofunga huyu amewacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahwatahu, na matamanio yake, min ajli, hadithi inaendelea, hadithi kursi hapo, kwa ajili yangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili yangu mimi. Ana mke huko ndani, hakuna anaona, bado wale malaika raqibu atida, hakuna anaona ndani chumbani kwake. Malaika yuko chumbani anajipurugusha, azunguka huku akitokea huku akiingia katoka. Na nafasi mbona afanye? Kawacha kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kufuata amri yake. Basi malipo yake lazima apate malipo maradufu, ambapo hasa hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yatruku ta'ama, anaacha chakula chake, wa sharaba, na kunywa kwake, wa shahwata, matamani, min ajili, kwa ajili yangu, kafanya mambo kwa ajili yangu, basi asiyamu li, hii somo hii ni yangu. Mwenyezi Mungu anasema hii ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nalipa kwa hii somo. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema kwa 10 mfano wake. Jema 10 mfano. Umetoa wewe dirham moja, shilingi moja, basi kama uliotoa shilingi 10 au uliotoa dirham 10, mambo makubwa haya. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya Muslim, unaacha sherehe sasa. Na sherehe pia kuna mambo mazuri lakini wakati huu sasa haya. Anasema kullu amali ibn adama yudha'afu alhasanatu ashru amthaliha, kila amali ya mwanadamu huongezwa mema kwa 10 mfano wake. Amali mwema binadamu si yote, Muislamu bana, sawa Muislamu ashru amthali, jema moja kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka nyongeza 700. Mtu anapata nyongeza, na imo ndani ya Qur'ani mfano wake kama hivi mpaka nyongeza 700. Na anasema kama qawlu walau qila muradu thawabu li qawli ta'ala man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, wa qawluhu huna yudhafu bil tahtiya alhasana ashru amthaliha. Anasema wal aslu taja qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale ambao yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin, kama mfano wa haba moja tu, ambatat, imeotesha, sab'a sanabila, mashuke saba, magurunzi yale sisi tunasema hindi yani, mashuke saba, fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja lile, mi'atu habba, mna mia haba mia. Wewe umetia punje moja, umetoka mti mhindi ule, umetoa mashuke saba, kila shuke lina haba 100, mara saba 700, ndio ila 700 dhifin. Pia mfano mwezi unakula anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha. Mwenyezi Mungu anamuongezea amtakaye, anamuongezea amtakaye. Huyu nitamuongezea nia yake kukata kadha kadha, si kwa njia ya upendeleo. Ndio anavyotaka sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe, wala haiwezekani kufanya kwa upendeleo. Anatazama ile nia ya mja wake. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, illa sawma, isipokuwa somo, fa innahu li, hakika hiyo somo ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio mwenye kuilipa hiyo somo. Hii katika malipo yasiyojulikana idadi yake ni hii na subra. Kama alivyosema na Qur'an, wa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Subira, ukisubiri Mungu atakulipa bila ya hisabu. Maana malipo mengi kweli kweli. Itakuwaje sio na hesabu? Hesabu atajua tu Mungu, lakini muradi wa ibara hii kwamba ni malipo mengi. Subra, na subra ina nyanja nyingi kweli, sio mpaka mtu afiwe tu. Ile aya iliyokuja pale, wanabluku wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri sabirin, ile vitu pale. Alafu kuna mambo mengi, kuna mtu na mkewe, mume akamstahimilia mkewe, mke akamstahimilia mumewe, mtu kapewa umaskini akasubiri na umaskini wake, kapewa fahamu zake nzito, anasoma lakini fahamu zake zinamsumbua, akasubiri, anasema sikubali, nitasoma tu mpaka nijue. Anasoma Qur'ani inamsumbua, sikubali mpaka nijue Qur'ani. Kila akisubiri basi ana malipo haya, inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Katika malipo ambayo yamedhibitiwa Mwenyezi Mungu analipa yeye, hayakutajwa ni malipo ya subra na somo. Nasema huko ndani ya sherehe kwa kufupisha fupisha. Qala Allah Ta'ala illa sawm, Fa innahu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi nalipa hiyo saumu. Yadau shahwatahu, anawacha matamanio yake, wa taamahu, na chakula chake, min ajli, kwa ajili yangu. Kwa nini sana nisimlipe malipo ambayo hasiyatambua mtu, ila ni mimi tu nitamlipa tu. Alafu anasema lisaimi farhatan, huyu anayefunga na furaha mbili, farhatun inda fitrihi, furaha katika wakati kufungua kwake, wa farhatu inda liqai rabbih, haya maneno ya Mtume sallam, na furaha katika kukutana na Mola wake. Wala khalufu wala khulufu wala khulufu, ilivyokaa hilo neno hilo utaona kama khe ndio yenye fataha. Hiyo fataha ya lam, mfahamu eh? Hiyo fatha hiyo ya lam, wala khulufu, hiyo dhumma ni ya khe. Umeona ilipokaa khe, mtu atazame vizuri ile neno faka wala khulufu fihi atyabu inda Allahi min rihil miski, na harufu ile inotoa harufu ile kwa nzuri katika kinywa cha yule aliyofunga, atyabu ni yenye kunukia zaidi ile harufu inda Allah kwa Mwenyezi Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Wallahu naam, kuliko harufu ya miski. Na hii anasema wa hadhihi aljumla, jumla hii masuqatun libayani sharafi sawm inda Allah ta'ala wa ziyadatu makanati kama taqaddam. Inaonyesha kwamba ubainifu wa sharafu ya saumu mbele ya Mwenyezi Mungu tukufu na kuzidi ile daraja yake kama ilivyotangulia nyuma huko. Haya, huku sijui katuambia nini katika fawaidul hadith. Ina maneno kweli kweli, hadithi ina maneno kweli kweli, bado kachambua. 1237. 7. Hii hadithi faida yake anasema fi fadlu sawm, hadithi ina fadhila.